Mtu ya bodaboda, usifuate mtu ya bodaboda, utakumaliza.
Wengi wanamfahamu kama Magorofa.
Amala ria, amala team.
Ucheshi wake umempa sura ya kutamaniwa, haswa kwa jinsi anavyopeperusha hoja zake.
Pesa ya COVID ya msaada walikunywa milioni 4, chai ya milioni 4, chai ya milioni 4. Ehe. Ehe. Wananchi, mmesikia chai ya milioni 4? Wananchi, mmewahi sikia chai ya milioni 4?
Na hatimaye jina la Emperor kulingana na uhondo wa ucheshi unaomsetiri.
Utaweza. Na sisi hutaki tuunge Musalia. Unataka nani? What a joke!
Katika yote hayo ametunza tajriba yake kama askofu, hususan kwa nasaha zake za kiroho kwa wanasiasa.
If truly we want to achieve, if truly we want to make an achievement spiritually, if we want to have a breakthrough, if we want our Almighty God to hear our prayer, there must be some form of sincerity and not just a public show or an annual event where people get together and we behave like an angel, then we behave like the devil the next day.
Utafiti ukamweka kama mbunge bora kimaendeleo gatuzi la Kakamega na wa kwanza kimaendeleo kwa wanaohudumu kwa hatamu ya kwanza nchini.
Roho, I'll be praying for them and supporting them. Fana moshene ingine kesho pamekuwa na mama mwingine ametangaza huko, hapana, hapana, hapana.
Ungana nami Collins Chibole Jumamosi na Jumapili ya tarehe 5 na 6 mtawalia, tukiangazia wasifu wa nafsi tajika, mbunge wa Lurambi na mwenyekiti wa chama cha ANC gatuzi la Kakamega, Askofu Titus Khamala.
Ni makala yanayofichua, yanayofahamisha, yanayoelimisha, kuangazia historia na utafiti wa matukio mbalimbali katika jamii.
Ungana naye Collins Chibole. Makala ya Chimbuko la Kuaminika ni makala yanayoangazia chimbuko la historia, utafiti wa masuala mbalimbali katika jamii, ufichuzi wa matukio tata na biografia ya nafasi tajika katika jamii. Usimulizi wangu mie Collins Chibole.
Chimbuko la Kuaminika na Collins Chibole.
Kunywa milioni 4, chai ya milioni 4, chai ya milioni 4. Ehe. Ehe. Wananchi, mmesikia chai ya milioni 4? Wananchi, mmewahi sikia chai ya milioni 4?
Ni mcheshi wa kuigwa haswa kwa jinsi anavyopeperusha hoja zake.
Mtu ya bodaboda, usifuate mtu ya bodaboda.
Ulumbi wake wa kutamaniwa umemweka katika kumbukumbu za utandawazi, hususan anavyohusuta uongozi badhirifu.
Na wewe Waziri Munya, kama huko unakaa Nairobi, tuma pesa bwana, tuma pesa. Si lazima umangamanga hapa utubebee corona ikubebe ufala hapa na wananchi. Tuma pesa mahali ulikaa, pesa, tuma pesa bwana. Story ni ya nini? Unatupa risto ambayo imededi bwana.
Amemiliki jina la Emperor kufuatia uhondo unaosetiri ucheshi wake.
What a joke! What a joke! What a joke! Ah, what a joke! What a joke! Unyola omusaza nokulongi alachenda sa naborobora nabola Musalia abula watsitsa nenawe nende wotsitsa. Kama wewe hutaki Musalia, si usimame, sisi tukuunge mkono, useme Musalia hawezi, lakini mimi nitaweza. Sasa wewe hutaweza na sisi hutaki tuunge Musalia. Unataka nani? What a joke! What a joke!
Ni mwenye misimamo mikali inayosetiri uadilifu na ujasiri wa mtajo.
Mimi nimesimama hapo kwa Musalia Mudavadi. Hata kama nitabaki peke yangu, hata kama nitapoteza, but I must have a stand as a leader.
Huwezi kuwa mtu wa kuwayawaya.
Si mwingine bali ni Askofu Titus Mukhwana Khamala, mbunge wa eneo bunge la Lurambi aliyezaliwa miaka 51 iliyopita eneo la Emusanda, kata ndogo ya Ishisiru, si mbali sana na mji wa Kakamega, katikati mwa gatuzi la Kakamega.
I was born in the Musanda area of Eshisiru sub-location, Butsotso Central, Kakamega, the 26th day of April, 1970.
Huku akionekana mwenye kumbukumbu ya alikotoka, anaelezea kwa masikitiko makubwa jinsi wazazi wake walivyohangaika kujikimu maadamu ilikuwa familia isiyojiweza.
Born out of a peasant family, my parents did not have like a formal employment. My parents were people who just struggled to make ends meet, my father and mother. And that's how we were raised.
Ni hapa alikosomea na kukuzwa, huku ukosefu wa karo ukiathiri masomo yake, ila wasemavyo kuwa penye nia pana njia, wafadhili walijitokeza kumpa mkono kimasomo.
Actually, I went to my home school, Buchinga Primary School. That's where I went to school for my primary education. Then Form 1, I had a chance to school 1 year in my mother's school. It's called Shikoho Secondary School, and a great guy by the name of Miller. Miller was a Mzungu who was the pioneer of the school. Then from there, I was supported by one of our great minds in our community, Mr. Joseph Shitemi, who was by then the deputy headmaster of Ndivisi Secondary School, who took me to Ndivisi Secondary School, where I completed my secondary school education.
Kitumbua kilipoingia mchanga alipomaliza kidato cha nne na kukosa karo ya kuingia chuo kikuu, hali iliyomlazimu kuzamia jiji la Nairobi alikofanya kazi za sulubu na kujiunga na marehemu Askofu Ben Bahati katika uinjilisti.
Therefore, after that, I couldn't proceed so much into college because of the difficulties that we had. So I decided to join the late Bishop Ben Bahati in Nairobi, where we used to stay with him in the slums, Mathare, Mathare number 10, Mathare Valley. Then we went and had a tiny room in a place we call Huruma Corner. So actually, in Nairobi, we were there preaching the gospel of our Lord Jesus Christ. I began evangelism, and I was also working in industrial area. I was working in a printer's farm by the name of Riata Printers. Actually, before I even went to Riata Printers, you know, I was preaching and also looking for kibarua. Before I went to Riata Printers, I worked for House of Manji as a cleaner. I used to clean, I used to collect the spoiled biscuits, and I will take them into the dumping place. There I will maybe eat some of them, because it was not easy in House of Manji to get a good carton box of biscuits. You know, you can be in a place, but the rules of work and engagement did not allow us to be able to take biscuits home. So whatever we ate was what was wasted, and when we would sweep, we would sweep the floors of those, off the cracked biscuits and then go dump them out. That's what we could eat or collect and take home. I began an early ministry for Christ because I am a product of a missionary by the name of Brian Peter Hodgkinson. He came from Ohio, USA, in 1985. And 1985, I was completing my primary school. That's when this man preached the gospel of our Lord Jesus Christ, and I gave my life to the Lord through the influence of the American missionary. For the 4 years I was in secondary school, I was treasurer and a leader of Christian Union. My faith was so strong.
Huku akikumbuka aliyoingia nao katika huduma, anaelezea kuwa wokovu wake ndio uliofungua ukurasa wa ufanisi maishani mwake.
Back home, I had the company of people like Bishop Nicholas Olumasai. I had people like Zachariah Olala Bishop. I had Pastor Erastus Nangabo, just to name among a few that are still alive. People like Ali Paul and many other, Beatrice Asakhulu. These were great people that were with me. People like Pastor Henry Luchendo. They were with me, they walked with me.
And I was in the fellowship of those young people who were young but had been introduced to the faith of salvation. Just unlike maybe our church where we were, we were good boys, we went to church, but we were never taught the depths, just like the missionary had taught us.
Safari yake ya adimu kisiasa ilianza alipoteuliwa kama mojawapo wa viongozi wa vijana chini ya mwavuli wa Ford mnamo mwaka wa 90 wakati wa vita vya mfumo wa vyama vingi vya kisiasa nchini.
Around 1990, 89, 1990, when I was completing high school, there was a great movement. And that movement was to bring multi-party system back in Kenya, whereby KANU was not going just to be the only political party, but we would have other political parties coming in. And so that great movement of people like Jaramogi, people like Martin Shikuku, people like the Young Turks like Wamalwa Kijana, Raila Amolo Odinga, James Orengo, people like George Wilson Gregory Nzenge, people like Bamaris, people like Philip Kashoka. Those are the people that informed me to love politics, because I was in that politics of revolution, revolutionary politics, not the status quo. And so in 1990, completing my high school, I became a youth winger for the big wigs of Ford, Forum for Restoration of Democracy, and that's how politics became part of me.
Huku akielezea jinsi vigogo wa demokrasia nchini Jaramogi Oginga Odinga, Martin Shikuku, Kenneth Matiba na Masinde Muliro walipompa mshawasha wa kuenzi ukombozi na siasa kwa jinsi walivyotetea wanyonge nchini.
You know, many people think that I began practicing politics today. No, it is something that began like 31 years ago when I was a youth winger for this gentleman, and I could preach. But the message that Martin Shikuku brought forth, the message that Stanley Njindo Matiba brought forth, they were great messages, absolutely great messages that I loved so much. And that's where I became political. So I was preaching, evangelist. I had a little small grass-thatched house. I didn't have a car, I didn't have a bike. And just after high school, I was trying to make ends meet. I was living in Nairobi with the late Bishop Ben Bahari, who comes from Maraba. And the mother, Catherine Makokha, happens to be my cousin from Ishisiru. So we had a blood bonding, and then also we had a spiritual bonding.
Khamala alihudumu kama mlinzi almaarufu Baunza aliyetembea kwa karibu akifuata nyayo za vigogo hao.
So that is how I became political, because I was in that movement. Every time these guys were in Nairobi, I would be part of their security detail, you know, like what you see the boys doing now, like bouncers. And that's when I think that young people should not really just be insulting leaders. These leaders have some kind of an anointing, something they can pass on. And so sometimes we miss the mark. Like if we have a member of parliament or a governor, you get close to them, you work with them, even if they don't pay you, there is something that can come out.
Mnamo mwaka wa 92 alikuwa mwelekezi wa kampeni za Javan Omani aliyechaguliwa kama mbunge wa Lurambi mwaka huo.
Then 92, I remember very well, I campaigned for Reverend Javan Omani because there was a split in Ford and Wamalwa and Jaramogi. Let me say the Bukusu, Bungoma and Trans Nzoia, they went their way with Ford Kenya. But here in Kakamega, we stuck with Kenneth Matiba and Martin Shikuku. And Vihiga, it was KANU. Wycliffe Musalia Mudavadi was strong in KANU, so they stuck in KANU. So that is how we did our thing. But you know, Ford Asili was also able to actually move into Vihiga and other places, and we got several seats that members of parliament were elected on Ford Asili ticket.
Mnamo mwaka wa 1994 alifunga ndoa na kufungua ukurasa mwingine wa maisha, hususan kama mhubiri.
In 1994, I went for my wife, just a lady who had come out of college, and she was there trying to pursue her career. So as a teacher, and so I went for her And we got married.
Mnamo mwaka wa 95 alifadhiliwa na wamishonari kuingia chuo kikuu cha Texas Litchfield, Illinois nchini Marekani na kisha kurejea nchini na kuanzisha kanisa la Cornerstone kwa usaidizi wa waanzilishi wake Larry Cook pamoja na mkewe Judy Cook.
But now, let me tell you, a miracle came my way. In 1995, I won't tell you, it's a long story, but I became a beneficiary of missionaries who airlifted me through the church, gave me a scholarship in the United States, and took me to Bible college. That is how my life changed and transformed. So when I went to the US, I went in as a student, I went in the classroom, and this was in a town called Litchfield, Illinois, USA, and our college was affiliated to Christ to the Nations in Dallas, Texas. And so my segment was about early childhood education. Actually, that's what we would say in the formal world out there, early childhood education, but on the spiritual angle. Then from there, I did Christian counseling, whereby I was really getting education on how to be a pastor, on how to take care of a congregation. And so that is what I did. And I had a very good time in the US. I'd never been in America. I'd never been on a plane. This is a Shamba boy who had just come in from Musasala. You know, Musasala Isiru. I used to harvest sand in the river, grass-thatched house. That's where I got married. Yeah, today I look at young women who are looking for rich men. I sympathize with them. People have to work for their life. And when I was in Bible school, good Lord connected me to the Reverend Dr. Larry Cook, founder of Cornerstone Ministries, together with Mama Judy Cook. They adopted me. I became their child. They mentored me. They grew me. Apart from the knowledge I'd learned in the Bible school, they trained me in ministry. They equipped me, and they came back with me to Kenya and helped me to begin the Cornerstone Ministries, which has become a very big church in Shibuli and different places around here.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 97 kupitia kwa diwani Amisi Mkanda, Askofu Khamala alishiriki pakubwa katika kampeni, lengo kuu likiwa kupigia debe Daktari Newton Kulundu aliyechaguliwa mbunge wa eneo bunge la Lurambi.
Around 1997, I met Dr. Newton Kulundu, the late, and we became buddies, we became great friends. I became his political ally and formed part of his campaign. And I worked with him, and he was brought my way by Councillor Amiso Mkanda. Mkanda Amiso was also running to be councillor on Ford Kenya. And Mayor Malulu, we call him Silvanus Otiende, but he's actually known as Malulu, Mayor Malulu. Those are the people that began with me. And I remember those days, the politics of Mayor Malulu, the politics of Shadrack Khalisia, the predominant politicians that were here, Mayor Ndanyi, how the mayor position used to rotate. So I supported Dr. Newton Kulundu. He became a member of parliament. I became part of his inner circle.
Kwa pamoja walijiunga katika muungano wa NARC ulioongozwa na Mwai Kibaki na hayati Kijana Wamalwa mwaka wa 2002 na kuteuliwa kama diwani katika bunge la manispaa ya Kakamega.
2002, I transitioned with him into NARC, and from there, I moved on with him and I became a councillor. They nominated me. Actually, I was nominated as a councillor of NARC, a National Rainbow Coalition, but our affiliate party was Ford Kenya. So from 2003 to 2007, I was a councillor in Kakamega Municipal Council.
Mwaka wa 2007 Askofu Khamala alijitosa katika kinyang'anyiro cha ubunge wa Lurambi na licha ya kutofuzu alisalia wa manufaa kwa jamii hususan kwa kazi zake za huruma sawia na mwaka wa 2013.
My first ambition was in 2007 when I contested for the first time as a member of parliament for Lurambi. So I didn't do very well. People didn't know me much. I didn't have much resource. But I garnered like 4,000 votes because it was the whole of Lurambi and Navakholo That is there today. So it was a huge area. There are places I didn't even go to, but trying without posters, without campaign vehicles, and just moving around, going to a few places. And I was really inspired. You know, many people look at me when I speak. Martin Shikuku really inspired me because Martin Shikuku will campaign in our area, then he will end up sleeping in our home, in our grass-thatched house. That's where Martin Shikuku would sleep. So I was really inspired by the late Honorable Martin Shikuku, his politics of trying to deliver and speak on behalf of the common mwananchi. So that is how I got into politics, 2007. I went in for the first time, I didn't make it, but I remained vibrant. You know, the church, Cornerstone, is not just about preaching. We do a lot of things for the community. We support children, we supported people to go to school. Today we have kids that I have supported to go to school. Now they are parents. Yeah, we were able to sponsor them. They have gone on to become parents. Others have become medical doctors. Others have become teachers. Others are bankers. You know, they work in the bank. Others are engineers. People have different, they are in different professions, courtesy of Cornerstone Ministry and the charity work we have done by investing in these children and building infrastructure to support the less fortunate. So those are some of the things I've done. And just when I look back, 2013, I almost came close to winning and lost it by a whisker. And I went back into the church, I went back into my farming businesses and other things.
Hatimaye alichaguliwa kwa tiketi ya chama cha ANC mnamo mwaka wa 2017, huku akielezea tumaini la kuchaguliwa tena kwa awamu ya pili mwaka wa 2022.
2017, when I got a decisive win as a member of parliament. One of the things I want to say is academically, I went to Bible school, then in the US, then from there I got a bachelor's in Christian counseling. But when I came home, again I enrolled at MKU, and I thought, well, after 2013, when I didn't win, and 2013 I was only 43 years, I said, I can go to school. So I enrolled and I was a student here at Tuskys. That's where MKU was, and I also worked through my books and graduated again with a bachelor's in development studies, coming up with a second class honors upper division. So that is how much I've gone to school, and I look forward to doing more things for the people.
Kinyume na wenzake, alisalia na kauli moja kuu, kutekeleza maendeleo kwa manufaa ya wapiga kura.
Wale ambao wako kwa cabinet, sisi ambao tuko katika bunge, wale wako judiciary, nini kubwa? Service delivery, quality service delivery kwa mwananchi.
Huku akiimarisha uhusiano wake na mawaziri mbalimbali, amekuwa kielelezo kikuu kwa kizazi cha baadaye.
Kama huyu Masai alitoka Kajiado huko in the middle of nowhere na amekuwa mtu mkubwa Kenya, prosecutor mkubwa wa Kenya, mpaka amekuwa waziri, wewe unasema even me I can't. Na kama huyu msichana wetu mwororo, msichana wetu mnyororo amezaliwa hapa township Amalemba, hapa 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 kwa scheme, na amekuwa what she is. It is also motivating that you can also make it. Always aspire to inspire before you expire. Olusiani ne iwe mwene. Wesinje olusiani. Unajiheshimu na kujipenda mwenyewe.
Ni mtunzi wa mazingira, huku historia yake ya utendakazi hususan ujenzi wa shule ukimtunuku jina la magorofa, kando na ufadhili kwa wanafunzi wasiojiweza katika jamii.
Sasa hivi tunatengeneza hiyo na kutakuwa na maofisi ya CDF Lurambi na mimi nimefanya kazi. So hii ni nyumba very massive. Itakuwa na, tunataka tuweke hall yetu, an educational center, tuweke ICT hub hapo ndani tukishirikiana na Ministry of ICT, tuweke ofisi za mjumbe, watu wa Lurambi wakija hapa wajisikie. County government iko na hall, lakini hiyo hall imeshikika.
Hiyo hall tunalipia, lakini the hall I'm going to make here will be free of charge for the people of Lurambi.
Kisiasa, Khamala ni mfuasi sugu wa chama cha ANC na mwenyekiti wa chama hicho gatuzi la Kakamega.
Let us see the bigger picture. Na nimekuwa nikiambia watu, hata mimi nisipokuwa mjumbe, lakini Musalia Mudavadi ni rais wa Kenya. The cake inakuwa kubwa. Kenya inakuwa, hata mimi Musalia asiponipa kitu, but mimi najua ni mwanauchumi, atafanya maisha yatakuwa rahisi kwa Mkenya, atafanya maisha yatakuwa rahisi kwa mtoto wangu, tax itarudi chini. Hata yeye bila kunipa, sera yake na mipango yake itanifanya nitakuwa na pesa mfukoni. Mimi ni askofu, na vile mimi ni askofu, wakulima hapa wote ni wa miwa. Musalia akiingia na amushe Mumias.
Amemiliki ucheshi wa kutamaniwa huku akitunza tajriba yake kama askofu, hususan kwa nasaha zake za kiroho kwa wanasiasa.
Hata wale ambao wana enjoy state protection, I have a message for you. Impunity lasts very long. Impunity can hound you. You can thrive in impunity today, and you can use power as a shield when you propagate impunity. But impunity is a dragon that has no relative nor a friend. Those who think that they can thrive in power to subvert the rule of law, I'm telling you, the system that is covering you today, it will come for you tomorrow. I'm telling you as a man of God in the church compound and I'm from the pulpit, the system that you thrive in to subvert the rule of law is the same system that will come for your neck. Do not support any form of impunity. Do not thrive in impunity. Do not propagate impunity, and do not grow impunity. And it's very important for people to note that those who are doing corruption today and they are involved in corruption, those who are enjoying state authorities to subvert the rule of law and to break the COVID-19 rules, let me tell you for free, this government will not be here forever. As a man of God, I know one thing, that governments come and go. Even the president will not be president forever, because he's not the first president. We've had other presidents who came and went. Even if you last 40 years, God in heaven is the only king whose kingdom never comes to an end. If we want our Almighty God to hear our prayer, there must be some form of sincerity and not just a public show or an annual event where people get together and we behave like an angel, then we behave like the devil the next day.
Anafahamika kama mtetezi mkuu wa siasa za umoja wa magharibi mwa Kenya, huku akikosoa vikali uongozi badhirifu.
Hii kaunti tunaenda kupaint ANC kutoka mwisho mpaka mwisho. Hey, hata mimi natoa mwito kwa gavana wangu Wycliffe Ambetsa Oparanya. Gavana, wewe ni mtendakazi, wewe ni mwanaume mzuri, watu wamekuona kwa kazi yako. And we have no issues with the governor. We have absolutely no issues with our governor. We only are rallying na party leader wetu Omwana wa Mbeli. Omwana wa Mbe? Wycliffe Musalia Mudavadi. So governor should work with Musalia Mudavadi, and Musalia will grow him. Will grow him. Musalia akiingia kwa serikali kuchukua na gavana wangu na mambo yake mzuri ya pesa na kulinda maendeleo, na yeye aingie hapo treasury, kae hapo, sisi tu tunasonga mbele. Eugene akuje, kama ni irrigation anapenda ama maji anapenda, arudi hapo kwa maji yake. Yakala kwa maji keke yao. Sasa wewe, mimi nawaambia mkuje. Hata nimefurahi kuona Mukhisa Kituyi. Mnajua hapo nyuma nilisema endangi matanga, lakini nimeona juzi Mukhisa amesema he can only debate Raila and Musalia. Nikaona sasa Mukhisa is a good man. Na akasema hawezi enda ODM, hawezi enda UDA, lakini anaweza enda Oko, ile One Kenya Alliance, afanye na Musalia. Na nikasema sasa Mukhisa ni mtoto wetu. Mheshimiwa huyu
Amekuwa na sisi hapa Shitao Primary, ametengeneza class iko hapo, 3 classes. Shehe ndio hiyo amekuja. Matende hapo, ukisonga hapo, Bukhulunya amelaunch juzi. So he's a man of his words. Na being a bishop ni jamaa ambaye anasema mambo na kutenda.
Mbunge wetu kila wakati mawazo yake yako katika maendeleo na mambo ya kielimu. Na wanasema Waswahili, akufaaye kwa dhiki ndio rafiki. Kwa hivyo sisi ni watu wa Mungu, sisi ni watu ambao tunaamini dini mbalimbali. Tumpe ahadi ya ukweli.
Magorofa orio muno shinga lekhubolele, omwaka kulia kwakhola kwa 22 nola emitoka eminji amakana, nolerundukha ta shinikhulonde khumitoka tawe. Efwe nokhuwenja maendeleo koko.
Na huo ndio mwisho wa makala ya Chimbuko la Kuaminika. Jina langu ni Collins Chibole.
Ni makala yanayofichua, yanayofahamisha, yanayoelimisha, kuangazia historia na utafiti wa matukio mbalimbali katika jamii.
Ungana naye Collins Chibole.
Makala ya Chimbuko la Kuaminika ni makala yanayoangazia chimbuko la historia, utafiti wa masuala mbalimbali katika jamii, ufichuzi wa matukio tata na biografia nafasi tajika katika jamii. Usimulizi wangu mie Collins Chibole.
Chimbuko la Kuaminika na Collins Chibole.